Nataka kusema hivi, Ezekiel ni pasta wangu mbele na nyuma, na wale wanamtaja kwa hiyo maneno ahusiki, ni wakome kabisa kwa hiyo midomo yao.
Namtambua Pastor Ezekiel alipatia maajabu kwa sababu ya mtoto wangu.
Nani?
Mimi sina mengi. Mimi yangu ni Mackenzie, tumpeleke kama pale Kasarani Stadium ama hapa Mombasa tumalizie. Hakuna cha kesi.
Maji wanadanganya watu nato, eh? Mwenyezi Mungu analeta mvua, tunapata maji bure. Si lazima tufuate maji kanisani ati unapatiwa kama maji saizi hii. Ati ni anointing. Anointing ni wapi?
Wafuasi wa kanisa la New Life International lililoko Kilifi, pwani ya Kenya, wamejitokeza hadharani kumtetea mtumishi wao Pastor Ezekiel Odero. Hii ni baada ya asasi za kiusalama nchini Kenya kuamuru mchungaji huyo Ezekiel achunguzwe. Hii ni baada ya tukio la maafa lililomhusisha Pastor Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International.
Nataka kusema hivi, Ezekiel ni pasta wangu mbele na nyuma, na wale wanamtaja kwa hiyo maneno ahusiki, ni wakome kabisa kwa hiyo midomo yao. Kwa hivyo sitaki pasta wangu aharibiwe jina.
Namtambua Pastor Ezekiel alipatia maajabu kwa sababu ya mtoto wangu.
Nani?
Alitoka Emali akakuja kupata kazi. Maji kitambaa niko nazo. Ni Mungu lakini alifanyia maajabu niliona. Aliomba
Kwa hivyo ulienda kwa Pastor Ezekiel
akiwa kule Shanzu.
alafu ukapewa
Mtoto wangu alipata kazi, akawa manager.
alikuwa hana kazi.
Watu maji wanadanganya watu nato, eh? Mwenyezi Mungu analeta mvua, tunapata maji bure. Si lazima tufuate maji kanisani ati unapatiwa kama maji saizi hii. Ati ni anointing. Anointing ni wapi? Tangu zaliwe auishi. Tangu zaliwe uishi. Angalia mtu kama huyu anaua watu kule Shakahola, eh? Anaambia watu wasikule na wasikunywe. Yeye anakula na anakunywa. Hata siku ya mwisho akishikwa, hata alishikwa na maji ya mineral water na chupa hivi. Na watu wa kama Pastor Ezekiel, kina Pastor Rai, wote wachukuliwe. Pia Pastor Mwiru ilisemekana alikuwa amebeba gari.
Kwa hivyo lazima wachunguzwe. Hizi makanisa zimetokelezea ndio zinamaliza watu Mombasa, sio wale mapasta wanamaliza, ni madawa zile walienda Nigeria kuchukua ndio zinaleta shida Mombasa, ndio zinaua watu, watu wajielewi. Unafata mtu unaenda unatoa mali yako yote, haujui vile unatoa, na si kupenda kwao, kwa sababu hata hao wanataka waishi maisha mazuri, lakini kwa maisha mazuri kanisa inasema njoo hapa kwangu, hapa ndio utapata maisha. Ukishaenda unaenda unawekwa box, hiyo box ndio inaleta shida, mpaka wachunguze hawa mapasta wote wenye wametokelezea, wachunguze walianza vipi, wanatajirika vipi, na ni nini inafanya wanatajirika kushinda hata mapresident, wana mali kushinda hata sisi wale.
Ezekiel, Pastor Ezekiel, kila wakati watu unaenda kwa kanisa yako, unaombea watu, unaponya watu, watu wanatembea, viziwi unasikia, si ndio? Hatujaona hata mmoja kati ya wale wameombea miaka hiyo yako yote, si ndio? Wakija hapa watuambie kweli niombea na Ezekiel, si ndio? Isipokuwa pesa tu ile wewe unaokota kutoka kwa hiyo watu. Kwa hivyo Ezekiel, wewe ujue, wewe tunajua wewe umetoka Nigeria kutuletea mambo ya nini? Mambo ya magician.
Uliza huu ni mtu wa aina gani? Yeye mwenyewe unaona venye amenona. Wenzake wanakufa huko, anadanganya watu wasikule na yeye ndio anakula anashiba. Ile mwili wewe ni ya mtu anafunga mwezi mzima ile. Eh? Ati ukigonjeka usimeze dawa. Hata Mungu anasaidia kama mwenye anajisaidia. Bwana, ati usisome, ati birth certificate ichomwe. Yeye mwenyewe hiyo kizungu alijulia wapi? Alisomea huko kwa msitu. Pumbavu sana yeye, atuachie ujinga.
Ama msichana mpaka university, labda alikuwa anakopa, yeye mwenyewe amesoma, anajua haja ya masomo. Kwa nini anapotosha watoto wadogo? Kwa nini wake bado wanaendelea kusoma? Angeanzia na wake.
Anaambia watu wasikule, kwa nini yeye anakula?
Kwa nini yeye anakula?
Wanasoma shule za kifahari na watoto wake wanaishi maisha mazuri, lakini watoto wa watu wanapotosha. Kwani yeye ana nia gani? Hata kama ni devo yake imezidi, sio devo, hata sijui ni nini sasa.
Mimi yangu ni Mackenzie, tumpeleke kama pale Kasarani Stadium ama hapa Mombasa tumalizie. Hakuna cha kesi kufungwa. Hao watu ni wengi ameua bana. Akimpeleka huko, wakipelekwa jela kuna watu pia huko, ama ataenda kufungiwa na wanyama. Sasa ataenda wadanganya wengine huko, waende wajue.
Kristo hakuwa hivyo. Hata Yesu alifunga siku 40 na kuanga hivyo. Kwa hivyo nakusihi, huo si Kristo bali ni ushetani ndani yako.